Ah.
Hiyo kazi nini ya mabuda, ulikuwa tu namaliza high school juu uko guaranteed unajua utaenda uni.
Yeah.
Hiyo historia ya uni haikukuaga kwa conversation, ilikuwaga unatoka hapo utaenda ufundishwe skill. Ndio maana hata nilibring mza uncle wangu pale.
Oh, okay.
So huyo ndo sabro wa mzae mwenye ako, alafu na huyo auntie yangu. Hao ni wasesa nimeishi nao differently. So juu yeye anaishi coast. So yeye kutoka tu coast akakam juu ajai niona kwa hiyo field hivyo. Anajuaga tu
Hizi miaka zote?
In your element.
naye anajuaga tu mi udu job, ajuagi mi anajua ngoma moja hiyo banko tuchi. Hizi zingine zote ajui mi uimba nini.
Oh.
So mwambie wacha ukamali kuna mabudaka uone shughuli gani mi upiga. So sikia aliniambia tu nimfundisha kazi, akaona hii ni kazi chafu. So na mzaya wote ni ma spray painter. Like my A1 juu yeye alikuwa anafanya marshals, akagrow akakuwa supervisor, akaingia ma CMC. So saa hii ako hadi na garage yake, ni msee alijituma fiti.
Oh, okay.
So nilikuwa nawaambia hiyo time walikuwa na work from a fear of unknown, unaona. Hakuna msee kwa famu yetu ambaye kwa artist. So nilikuwa nawaambia mimi nataka kurap. Anambia wewe unasema nini? Twende upige sandpaper. One year aje ikabidi mimi nimechizi, nikamwambia haiwezi. Nikainua. So tuliinua in bad blood. Mimi nikainua tu nikakam. Kukam nikaingia saa kwa auntie. Huyo mwenye alikam pia.
Yeah.
Yeye alikuwa anaishi D phase 4. So nikaishi tena D pia 1 year. Pia yeye pia akanituma. Yeye unajua ni public health officer, yeye ni civil servant.
Yes.
Baadaye akanitupa tena garage, akaniambia kama hutaki rangi, jaribu wiring. Haina
Ya hizo ni zile za kijaka kabisa. Nazijuaga hizo jobs hizo.
So shindo tena hii ni gani tena bana. So unajua hiyo time ukishika msee kuna lazima wabide na laws za hapo. So napiga hii kitu lakini kichwa bado iko kwa usanii. So advantage ni nilipelekwa Mada. Mada ndo nilikuwa nafundishwa job.
Oh.
Nikatoka Mada nikaingia Baricho. Baricho Homeboys ilikuwa hapo. So hiyo ndio time ilikuwa gatua nikiboeka hapo naenda hapo kupiga ma freestyle na kina Wakamba wawili ni cypher nini.
Yeah.
Kuna kompe ingine hapo nikawin, tukameet na Dili. Actually meet na Dili nikiwa garage hapo. Tuka produce ngoma ya kwanza nini. So ilikuwa pia ili help kiasi, but hapo sasa ndo pia nikamwambia nataka kurap, akaniambia uko unataka kurap au utarap kwa hii nyumba. We utakurap we rap tu lakini haitakuwa kwa hii nyumba. Hii nyumba utafanya vitu mimi nataka.
Wrap it up.
Isa ni anti yako?
Huyu ni auntie yangu sasa. Tena after 1 year nikajiondoa nikarudi mtaa. Sasa after nikaingia mtaa sasa nisema na cancel famo kidogo. Niishi na beshte yangu sasa ni do vitu zangu mwenyewe. Sasa hata ni judge nini.
Ya ulibongaga juu ya sasa ulienda kuishi na familia yao.
Wacha tu ambia sasa ikikuwa itakuwa ili shit yangu ili happen. Isipokuwa sana narudi. Namwambia ni kama mlikuwa right jo. Acha nirudi garage jo, mnataka nifanye gani?
Achakanye.
Acha nianze wapi tena? So ilikuwa poa kuwa bring hapo hivyo kuona hiyo stuff. Juu sasa pia makuzo wangu wenye wana come back, mwingine anataka kuwa DJ, wengine wanataka kuwa photographers. Hawaangaliwi venye mimi nilikuwa naangaliwa. Ni kama nili break hiyo nini waanze kuangalia hizi vitu ka job sasa.
Yeah, hiyo. Yeah. Alafu unajua pia in hindsight mtu sema huwezi wa blame because it had never been done.
Huwezi wa blame.
Najua like size it's been done, so watu wanaweza sema
Saizi hao ni my best friend sahi. Yaani kitu yote anadugia fahamu labda ni involve, but tukikatiana ilikuwa like yo, huyu hasikii maneno, mtu huyu ni mjeuri nini. So sikia hiyo day auntie yangu akisema nilikuwa persistent. Alikuwa anatry kuwa mdiplomatic, alikuwa ananiambia wewe ni kichwa ngumu, sikii wazazi.
Yeah.
But alikuwa kuwa mdiplomatic, but alimwambia alikuwa anaongea from yeye pia kitu anajua.
Yeah, kila anajua. Yeah.
So ilikuwa good thing.
Kuzima ni remind tu zile za mother. Mother alikuwa na threat ingine ya, Ibutagori. Ibutagori. You're going to suffer.
I know that good, okay.
Nairobi ka.
You're going to suffer.
Mi kwanza alikuwa ananiambia ati wewe tumekupeleka shule. Alafu unataka kudance. Hatuna ruka ruka alafu unataka kutafuta pesa. So alikuwa anaangalia, nashindwa wase uangalie usanii aje bana. Kulikuwa na ingine uangalie usanii yenye ni ilikuwa crazy sana.
But hiyo time na vile nasema jo, watu wako na wasanii hawakuwa vile wako saizi, like there were very few at the top.
Yeah.
Saizi watu wanakula, so hata ukifungua nini unaweza angalia, uko, watu wako sawa.
Yeah.
Sana, yeah.
But kitambo ilikuwa
Hiyo time hakukuwa na ka blueprint, hakukuwa na reference.
Yeah.
Juu unapata either ilikuwa jua, ilikuwa mse wa Calif ama mse wa Ogopa.
Ama ogopa.
Yeah, ilikuwa gani hivyo.
Kama huko hizo kambi mbili au kuli.
Yeah.
Ilikuwaga hivyo.
Haukuli. So I think hiyo pia ilikuwa inaingiza wase baridi. But saa hiyo need anything, una need to net.
Aya. Na hiyo nini, so hiyo skill uko na yoyote ile waga uko nayo ama zote ulikuwa nazidu half heartedly?
So ya kwanza juu pia mzae alikuwa anaidu, so hata nikiwa shule alikuwa ananipeleka hizi sato. Nakumbuka hata kuja kusotsi. Kuna ile time uendi garage unaduma private. Wasana kama unawatengenezea nini ndae mtaani nini, mzae alikuwa ananibeba hizo naenda kucheki. But even hiyo time nikasema tu, hey, mazee mimi hii job sitaki kudo, like ni art, si ukiangalia venye mamat zimepigwa magraffiti ni art, but nilikuwa na feel tu iko na hizo chemicals ni mob sana. So yenye nilido for 2 years nikipractice ni hiyo wiring. Juu hiyo pia hiyo nayo nilikuwa nataka kujua tu juu nilikuwa nayo dream mazee nataka kubuy ndai yangu. Na nataka niko sure najua kitu nafanya, msaizi ni haezi niibia nikienda garage ati ya bulb imeungua nataka kuni charge thao na bulb ni mbao. No, so hizo hiyo nilido proper proper, but ile nini niliacha ina primer level. Kuna kitu inaitwa primer. So unasugua kwanza, unaipiga primer ya kwanza, tena unasugua, tena unaipiga primer. Hapo ndo nilifika.
Yeah.
Sikufika kwa rangi.
Yeah.
So bado nilikuwa stage 1. So niliachia hapo stage 1. But wiring hata saa hii mi hudo tu ya ndai yangu. Ile technical ndo labda naweza ita msee, but nikiwa na time ndai yangu mimi najifanyia wiring.
Na nini anko yako amewezaje kusurvive? Because nakumbuka ulisema vile ili affect budako.
Yeah.
So ye alikuwa anavaa hiyo protective gear ama ni ile tu?
Au walikuwa kampu. Unajua mzae walikuwa sajua kali. Hao walikuwa wanapiga tu inda hizi zao tu za streets. Na unajua kama Marshalls pale ilikuwa kampu ya France, kulikuwa na laws na rules zinafuatwa na gear. Hata mkienda kupiga hakuna booth. Unajua hizi wanapiga tu rangi open air. So kulikuwa na gear na kulikuwa hadi ukimaliza mnapewa maziwa. Kuna venye hadi mnadishi. Ilikuwa different kama uko employed na kampuni na kama uko self employed kwa garage. So self employed kwa garage unapata wase watatu wamekuletea ndai na unazipiga zote solo. Na kampu anko wangu niambia hata hiyo ndai hauko allowed kupiga peke yako. Kuna wase wana kwa hii side, ulikuwa na kila mtu anapiga mlango, sasa anapiga boot, kulikuwa na rules.
Yeah.
So huwezi piga hiyo ndai peke yako. But huku msee anapiga ndai tatu peke yake.
Yeah, cause
Joana, wazee, sijui ka job tena itakaa siku gani. So nataka kuzipiga zote. So hiyo ilikuwa different for hao.
Yeah, cause na guess hiyo time mtu you don't worry about your health.
Yeah.
Una worry tu juu ya
Hiyo time unaona tu maziwa, unaona tu do.
yeah, ile kitu tabaki umekula leo alafu inakuwa nini.
Yeah.
Oh, okay. Na sasa nini, kuna wale makuzo wako walienda po wakifanya ama your age group ilikuwa?
Kuna kuzo wangu mmoja anaidu. Kuna mwingine aliingia mech. So wase makuzo wangu wengi ni mafundi, wase wale matu kuingia ufundi mob. So saa hii ndo wengine wameenda shule wanadu vitu different. Saa hii kae so son wake adu hiyo stuff. Son wake hata alikuwa hapo alidu computer science, amemaliza KU, amepass fiti. So nilikuwa namwambia wewe hiyo time ulikuwa unanikaza nende ni do hii stuff. Huyu boy na yeye ulimpeleka uni, wewe ulikuwa unafikiria nini wewe?